Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye sheria hii muhimu, sheria hizi muhimu zinazohusiana na ulinzi wa mtoto. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kukupongeza wewe mwenyewe leo kwa kuona umuhimu wa swala hili. Karibu robo tatu ya jukwaa lako la wageni umewaleta wale ambao tunawajadili, yani watoto wasikilize tunajadili nini kuhusu wao. Nakupongeza sana Mheshimiwa Spika. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, niipongeze wizara. Katika moja ya wizara changa ni wizara hii ambayo inashughulika na watoto, na bunge limekuwa na concern kubwa sana kuhusiana na hali ya maadili na ulinzi wa watoto katika nchi yetu. Ndani ya muda mfupi mmeweza kuja na mabadiliko makubwa sana ya sheria kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu. Kusema kweli, Mheshimiwa Spika, wamefanya kazi kubwa na wameleta mabadiliko makubwa, japo yako mengi ambayo wameacha, lakini kwa kuzingatia unyeti wa jambo hili na wapongezeni sana, angalau tumeanza na hatua nzuri. Mheshimiwa Spika, pamoja na uharaka katika kuleta mabadiliko ya sheria hii ili kuweza kulinda watoto wetu, zipo sheria nyingi kama ambavyo kamati imeshauri, zipo sheria nyingi ambazo bado zimeachwa nje, ambazo ni za muhimu, ambazo ni za msingi na ambazo bado bila kubadilisha sheria hizo, unyanyasaji na ukatili wa kingono kwa watoto wetu hatutaweza kukomesha. Mheshimiwa Spika, bunge hili limekuwa tukisema mara kwa mara, tunayo changamoto kubwa sana ya wazazi kuwaozesha watoto wao chini ya umri wa miaka 18. Na mimi kama sehemu ya machampion nimewahi kusema hapa mara kadhaa. Mheshimiwa Spika, nilivyosikia inaitwa sheria ya ulinzi wa mtoto na unyanyasaji wa kingono kwa watoto, nilidhani moja kati ya sheria itakayoletwa hapa ni sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kwa ajili ya kubadilisha vifungu vile. Vifungu hivi viwili vimeshabatilishwa na mahakama, bunge hili limeshaazimia, serikali ilishatoa ahadi, kongamano la kitaifa lilishakaa. Nini mkwamo unaofanya tusibadilishe sheria hii inayowafanya watoto wetu waolewe chini ya umri? Mheshimiwa Spika, madhara ni makubwa sana. Watoto wetu wanaolewa katika umri mdogo, wanapata watoto katika umri mdogo, inahatarisha maisha yao. Nilidhani sheria hii ingeletwa, Mheshimiwa Spika, ili tuweze kuipitia na kuibadilisha, tuweze kuwasaidia watoto wetu waende kwenye ndoto zao. Mheshimiwa Spika, nimeona serikali imeweka adhabu kali sana na imeongeza viwango vya adhabu katika makosa yanayohusiana na ukatili kwa watoto na hasa ukatili wa kingono. Lakini Mheshimiwa Spika, kumfunga huyu mtuhumiwa jela peke yake haitoshi. Peke yake haitoshi. Yule mtoto aliyeathirika na huyu mtu aliyemfanyia ukatili anapata faida gani? Ni lazima tuweke vifungu vinavyoipa nguvu mahakama ya kumlipa fidia mtoto aliyefanyiwa ukatili wa kingono. Ni lazima tuweke vifungu hivyo, Mheshimiwa Spika, na nimeona mapendekezo ya wadau yameomba tuweke vifungu vya fidia kumfidia yule mtoto aliyefanyiwa ukatili wa kingono. Mheshimiwa Spika, nimeona mahakama zetu zimepewa nguvu ya kuboresha mazingira ya faragha katika kesi zinazohusu watoto. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa changamoto sio nguvu yani sio mazingira ya faragha. Changamoto ni mazingira ya mahakama zetu jinsi zilivyo. Mahakama zinazosikiza kesi za watoto ni chache sana nchini, na zile zilizopewa nguvu ya kusikiliza kesi za watoto hazina mazingira mazuri kwa ajili ya kuweka faragha kwa watoto wetu. Mheshimiwa Spika, hatuna changamoto kubwa sana ya kisheria hapa. Tuna changamoto kubwa sana ya usimamizi, utekelezaji na bajeti inayopelekwa kwenye mahakama hizi ili kuweza kuweka faragha kwa watoto hawa ambao kesi zao zinakuwa zinasikilizwa mahakamani. Mheshimiwa Spika, naishukuru serikali imezungumzia swala la kuasili watoto katika ibara ya kifungu cha ibara ya 60 ya marekebisho haya ya sheria, na imekwenda mbali kwa kutoa kesi ambazo zinahusiana au mashauri yanayohusiana na kuasili watoto na kupeleka katika mahakama za watoto. Bado tuna changamoto, Mheshimiwa Spika. Mahakama hizi za watoto ni chache sana nchini na zilizopo hazina uwezo. Mheshimiwa Spika, wamekwenda mbali, wanasema katika swala la kuasili watoto eti yule mzazi ambaye anadhani mtoto wake ambaye tayari ameshaasiliwa anaweza kwenda mahakamani kuiomba mahakama mtoto yule arudishwe kwa sababu ya kulinda yule mtoto asipate ukatili wa kingono. Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu hapa. Kwanza, Watu wengi wanaowatoa watoto hawa kwa ajili ya kwenda kuasiliwa, wanawatoa kwa sababu hawana uwezo wa kuwalea. Wengine wanawatoa kwa sababu mazingira walionayo sio mazuri kwa ajili ya kulea watoto hawa. Na yule anayeasili yule mtoto anaenda kuwekeza, atamsomesha. Wakati mwingine watoto wanaandikwa mpaka kwenye mirathi za mali za wale wanaoasili. Unampa haki yule mzazi kumchukua mtoto baada ya muda fulani kwa sababu ataweza kuestablish kwamba yule mtoto ananyanyaswa kingono. Mheshimiwa Spika, yule mtu aliyemwasili yule mtoto na kuwekeza kwenye elimu, mali, nguvu na malezi ananufaika vipi? Mheshimiwa Spika, mimi nakubaliana kabisa na swala la kuwalinda watoto wetu wasiende kwenye ukatili. Lakini tunapoziba mwanya mmoja tusifungue mwanya mwingine. Mtu anaweza kwenda kumnyang'anya mtu mtoto wakati yule aliyeasili hana mtoto, anamtegemea yule mtoto kama mrithi wake, anamtegemea yule mtoto kama mlezi wake, anaenda kuchukuliwa mtoto yule, unamlinda vipi? Mheshimiwa Spika, ni lazima tuweke utaratibu wa namna ya kudhibiti hilo. Mheshimiwa Spika, sheria, mabadiliko madogo ya sheria kifungu ibara ya 102 na 103 inaongelea swala la kumsaidia mtoto asichangamane na mahabusu au wafungwa wengine ambao ni watu wazima. Ni kweli hivi hapa changamoto ni sheria au ni miundombinu mibovu ambayo tunayo? Mimi ninavyoona, Mheshimiwa Spika, selo zetu kwa maana ya mahabusu, magereza yetu bado hayajatengenezewa miundombinu mizuri kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Hapa kuna changamoto ya kibajeti, kuna changamoto ya utekelezaji. Watu wazima wanapokuwa wafungwa wanapewa kazi za mikono kwa ajili ya kufanya. Watoto hawa wanawezaje kuendelezwa katika mtaala wa elimu ili atakapoonekana hana hatia arudi kwenye mfumo? Wanapelekewa walimu kule magerezani, wana hosteli zao kwa ajili ya kukaa. Mheshimiwa Spika, hapa tuna changamoto ya kiutendaji. Ni kweli tunaweza tusiwe na walimu wa kutosha kutembelea magereza zote. Tunabadilisha sheria ya mtandao hapa. Tunawezaje kutumia TEHAMA kwa ajili ya kuwasaidia watoto walioko kwenye magereza na selo wakiwa wanasubiri hatima ya kesi zao waweze kupata elimu? Mheshimiwa Spika, jambo lingine Mheshimiwa Spika ambalo kiukweli nadhani wizara ilikimbia kwenda kulifanya wakati hatuna maandalizi, niseme ni premature, ni swala la kuhusisha maafisa ustawi wa jamii kusikiliza makosa madogo madogo yanayohusiana na watoto. Mheshimiwa Spika, hili naliangalia katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza, chombo cha mwisho kwa mujibu wa katiba cha kutoa haki ni mahakama. Ukisema maafisa ustawi wa jamii watatoa haki, unakuwa umepoka ile nguvu ya mahakama ya kikatiba ya kusimamia kesi. Ushauri wangu Mheshimiwa Spika, ni lazima tuwe na kifungu maalum kinachosema kama mtu hatoridhishwa na uamuzi uliofanywa na afisa ustawi wa jamii anaweza kwenda kwenye mahakamani. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Spika, nimepita kwa haraka haraka, mimi sio mjumbe wa kamati. Nini maana ya makosa madogo madogo? Tafsiri yake hasa ni nini? Hasa kwenye mazingira ambayo kamati yenyewe imesema tuna upungufu wa asilimia 95.3 wa maafisa ustawi wa jamii. Na wengi ambao wanafanya kazi ya maafisa ustawi wa jamii ni mapolisi wa kike au mapolisi. Mheshimiwa Spika, unavyosema makosa haya ni madogo, unamaanisha nini? Mheshimiwa Spika, ni lazima tutoe tafsiri ya makosa madogo ni nini. Lakini ni lazima Mheshimiwa Waziri aje hapa kutueleza. Unatoa mamlaka makubwa namna hii. Tena wamepewa na mamlaka mengine kwamba yani kwenye mahakama zote mashauri yote yanayohusu watoto, ibara ya 115, ni lazima shauri hilo awepo afisa ustawi wa jamii. Tunamtoa wapi? Tuna upungufu wa zaidi ya asilimia 95 ya maafisa ustawi wa jamii nchini. Leave alone commitment aliyoiweka Mheshimiwa Waziri kwenye bajeti ya mwaka 2022-2023 kama sikosei, alisema anaenda kuajiri maafisa ustawi wa jamii. Na kulikuwa kuna confusion kubwa sana. Au wanawalenga maafisa maendeleo ya jamii ambao sisi TAMISEMI tumeshawapa kazi nyingine, sasa hivi wataenda kusimamia mambo ya mikopo. Kwa hiyo watasimamia mikopo hawao, mashauri ya watoto hawao. Watawezaje Mheshimiwa Spika? Ni lazima tupate majawabu. Tusitunge sheria ili mradi inafurahisha kwenye karatasi, lakini kimsingi haitekelezeki. Hawapo hawa maafisa ustawi wa jamii. Kwanza mmeenda kukwamisha mchakato mzima mahakama na kuchelewesha kesi. Yaani afisa ustawi wa jamii mwenyewe yuko mmoja, manispaa nzima ile ya Shinyanga. Leo aende mahakamani huku, kesho aende mahakamani huku, hajasimamia kesi za ndoa, mara kuna ubakaji, mara ataweza wapi Mheshimiwa Spika? Mimi nilikuwa nataka nipate ufafanuzi wanavyotunga sheria hii, wanafikiria itatekelezekaje?
Sababu katika mazingira ya kawaida haitekelezeki kwa sababu hawa maafisa ustawi wa jamii hawapo, bajeti tulishapitisha, hakuna tangazo lolote ya serikali linalotoa kibali cha ajira cha kuajiri angalau 50%. Watawatoa wapi maafisa ustawi wa jamii ili waweze kushiriki kwenye kesi zinazohusiana na ukatili kwa watoto wetu? La mwisho, Mheshimiwa Spika, wameleta mabadiliko hapa ya sheria ya mtandao. Lakini Mheshimiwa Spika, lazima tujue ukatili wa kingono kwa watoto kwenye kupitia mitandao unaanzia wapi? Mimi serikali hii sina wasiwasi, najua ina wataalamu wazuri sana. Wanatushauri nini sisi? Wanakuja na mapendekezo gani kwenye mazingira ambayo watoto wadogo wanapewa hizi simu janja kutumia? Ninajua watoto ni lazima wapewe chombo cha mawasiliano ili waweze kutoa taarifa pale wanapodhani wametendewa ukatili, hasa ukatili wa kingono. Lakini simu zenyewe ndio hizi hizi ambazo sasa hivi yani zinakupa pendekezo, ingia huku, ingia huku, ndio hizi hizi. Nini mkakati wa wizara ikishirikiana na wizara ya mawasiliano kuhakikisha kwamba simu wanazopewa watoto kwa ajili ya usalama wao na kutoa taarifa haziingizi mambo ambayo hayaruhusiwi kuonwa na watoto chini ya miaka 18? Nchi zingine, Mheshimiwa Spika, wameweka vizuri kabisa, wapewe zile landline ambazo zina namba na toll free namba ya wizara itakopo pale, yani mtoto ana namba maalum za kupiga na atawasiliana kwa sababu maalum. Lakini sisi leo unakuta mtoto ana miaka 6, ana miaka 5, ana smartphone. Na akiingia kwenye smartphone nyumbani kuna free wifi. Akiingia kwenye free wifi anaweza kuperuzi chochote anachokitaka. Wakati huo wazazi tuko maofisini. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana na naunga mkono hoja.